Hapa ni katika ofisi za mkemia mkuu wa serikali ambazo ziko hapa Arusha na ni makao makuu ya kanda hii ya kaskazini. Na kinachoonekana ni baadhi ya bidhaa ambazo tunaambiwa ni kemikali ambazo zilikamatwa katika zikiingizwa nchini katika utaratibu ambao unakiuka sheria. Lakini wahusika watatuelezea ilikuwa kuwaje zikakamatwa na humu ndani kuna kitu gani, athari zake ni nini, na nini kitu gani ambacho kinafuata ama hatua gani ambazo zinachukuliwa ikitokea masuala kama haya.
Jina naitwa Gilbert Ndeuruo, ni mkuu wa kitengo cha sheria, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mnada huu umetokea baada ya mamlaka kukamata mtu ambaye alikuwa anakiuka sheria yetu ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ndio imepewa dhamana ya kusimamia matumizi ya kemikali hapa nchini, nikimaanisha kwamba watu wote ambao wanaingiza kemikali nchini pamoja na kutoa au kutumia au kuhifadhi lazima watambulike na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na kusajiliwa. Na sisi kazi yetu ni pamoja na kutoa mafunzo kwa watu hawa na pia kusimamia shughuli zote zinazohusu kemikali. Hivyo huyu mwananchi ambaye mzigo huu aliweza kukamatwa nao aliuingiza nchini kinyume cha sheria na alikuwa hana vibali. Kwa hiyo tuliweza kumkamata na kumfikisha mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, mahakama iliamua kwamba mzigo huu utaifishwe na uwe mali ya serikali. Kwa hiyo mamlaka tulifuata taratibu zote za sheria baada ya kutaifishwa kwa kuweka wazi tarehe ya mnada, na leo hapa wamealikwa wananchi na amepatikanika mtu ambaye ameweza kununua mzigo huu.
Mzigo ni kiasi gani?
Mzigo huu hapa ni madumu 170 ambayo kila moja lina lita 250, na kwamba kila moja umenunuliwa kwa kiasi cha shilingi 400,000 ambayo ni takriban kama milioni 68 za Kitanzania.
Labda unatoa wito gani kwa wafanyabiashara wengine?
Ninatoa wito kwa wananchi pamoja na wafanya biashara kwamba kama unataka kufanya biashara yoyote ya kemikali, fika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kupewa utaratibu na elimu ili uweze kuingia katika biashara hizo. Lakini ukienda kinyume cha hapo, basi utakutana na mkono wa serikali, ambapo ndo kama hivi utapata hasara kwa mali yako kutaifishwa na wewe kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa taratibu nyingine za kisheria. Kwa hiyo wananchi ni kwamba mfike katika maabara yetu ili muweze kupata elimu pamoja na kuweza kufanya biashara kwa mujibu wa sheria.
Athari gani zinajitokeza kama watu watakuwa wanatumia mianya hii?
Athari ambazo zinajitokeza iwapo watu hawatafuata sheria ni pamoja, mnasikia kwamba kuna watu ambao wanaweza kumwagiwa tindikali. Ni kwamba sisi ndo tunadhibiti kwamba kiasi chote cha nani ambacho kinaingia cha kemikali nchini tunatakiwa kukifahamu hilo. Hivyo katika udhibiti na sisi ni wamoja wapo ambao tunatakiwa kudhibiti hivyo. Kama wananchi kama wanafahamu kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara au wanamiliki kemikali kinyume cha sheria, basi hawana jibu kutuambia ili tuweze kuchukua hatua. Pia tunapenda kuwaasa kwamba sheria inavyotaka ni kwamba mnunuzi anatakiwa awe amesajiliwa, pia muuzaji awe amesajiliwa na mamlaka yetu.
Mimi kwa jina naitwa Christopher Anyango, ndio meneja wa kanda ya kaskazini, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Swala kubwa, kwa nini kemikali zinalindwa? Kwa sababu kemikali usipozitumia vyema zinaleta hatari kubwa sana katika afya na mazingira. Sasa na ili kusimamia kudhibiti kemikali na matumizi yake, huwa kuna utaratibu, lazima tunasajili, tunakagua, alafu tunatoa vibali na zaidi ya hapo tunatoa elimu. Kemikali ni bidhaa mojawapo mali ghafi ambayo inatumika kiwandani. Sasa ina maana kwamba kama hatutakuwa tumedhibiti na kutoa elimu ya kutosha kwa wale ambao wanatumia kemikali, inaweza kuwa ni hatari kubwa sana. Chukulia kwa mfano kama kemikali tunayoiuza leo, unaona wanasema kwamba inakwenda kutumika kwa ajili ya kutengenezea vinywaji.
Lakini kemikali hii isipotumiwa vizuri, wakaacha kutengeneza vinywaji, kaenda kutumika katika kazi nyingine, inaweza kaleta athari kubwa sana. Lakini pia kemikali hii ikiletwa kiholela, ikawa na mchanganyiko fulani ambayo ikaenda kutengeneza vinywaji, ina maana kwamba mtu atakunywa na atapofuka au ataharibika mapafu. Kwa hiyo utaona kwamba mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali iko hapa kwa ajili ya kulinda afya na mazingira. Sasa kutokana na hiyo, wale watu ambao wanashughulika na masuala ya kufanya biashara ya kemikali ambao hatuwajui, ina maana kwamba yawezekana ni mtu ambaye hata kemikali hiyo haijui vizuri. Kwanza yeye kama yeye mwenyewe tunamlinda, kwa sababu kwanza ni mjasiriamali au ni mtu ambaye amethubutu kwa ajili ya kufanya biashara na kuweza kuajiri wa Tanzania. Lakini kwa sababu ya uelewa wake mdogo anaweza kusababisha hatari, yeye mwenyewe anaweza kudhurika, alafu akawadhuru na watu wengine. Na ndio maana unaona kwa mfano kama huyu aliyeleta sample hizi hapa, kemikali hii, ni kwamba alikuwa hajasajiliwa. Sasa kama hajasajiliwa, hatujui kwamba je, pale anapofanyia biashara ni salama, yeye mwenyewe ni salama, na watu wanaowahusisha ni salama, anabeba kupitia barabara zetu, je ni salama? Kwa hiyo unaona kwamba ni kinyume. Ndio maana sheria hii ilipokuwa imetungwa inataka kwamba yeyote anayeshughulika na biashara ya kemikali ni lazima awe amesajiliwa, kwa maana ni lazima tuwe tumehakikisha kwamba amepata elimu ya kutosha na tumempima na tunamkagua kila mwaka na kuhakikisha kwamba kweli anaendelea na biashara yake vizuri. Matukio kama haya yanatokea. Sasa aidha yanatokea kwa kujua au kutokujua, kwa sababu sasa hivi unajua watu wanafanya biashara, viwanda vimeanzishwa, na kanda ya kaskazini tuko karibu sana na nchi jirani ya Kenya ambayo ni rahisi sana, sehemu yenye viwanda vingi kama Nairobi au Mombasa. Kwa hiyo ni rahisi tu mtu anaweza kaenda akachukua kemikali akaleta kwa sababu hajui. Na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imejitahidi sana kuweka matangazo, lakini kwenye maonyesho hayo tunakwenda, lakini pia tunawafundisha watu, lakini bado baadhi ya watu pengine hawajapata hiyo elimu, lakini wengine kwa sababu wanaona kwamba ni rahisi akaamua kufanya hiyo biashara kwa sababu ya kukwepa tu namna ya kuja kujisajili. Kwa hiyo matukio kama haya yapo ambayo sasa tunaendelea kuwafuatilia sana kwa karibu, lakini nadhani kwa sasa hivi kwa kanda ya kaskazini watu walio wengi sasa wameanza kuelewa na wanakuja kujisajili. Hasa kwa mwaka huu watu wameongezeka sana ambao wanatimiza masharti ya sheria.
Lakini pia baadhi ya wanunuzi nao wanazungumzia bidhaa hizi zinatumika kufanya nini na pengine nini mtazamo wao ama maoni yao kuhusiana na biashara hii.
Majina naitwa Joyce Mugendi na tuna dili na biashara ya kemikali aina ya ethanol. Na baada ya kupokea taarifa hii ya mnada wiki moja nyuma, tulifuatilia na tukafika eneo la tukio, tukapima, tukahakikisha kile tunachokihitaji ndo tulichokikuta eneo la tukio. Tumeshinda kwa shilingi 400,000 ambayo ndio ilikuwa bidi ya juu kuliko bidders wote waliokuwa wametangulia. Tunashukuru serikali pia kwa sisi tumesajiliwa kwa mamlaka ya serikali, tuna vibali vyote. Tutawauzia wateja wanaotengeneza pombe kali zinazotambulika kihalali.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.